Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mwaka wa pili mfululizo unajumuika nasi, na hii ni baraka kubwa sana kwetu na ni heshima kubwa. Lakini pia kwa namna ya kipekee mara hii umeambatana na wageni wetu wawili muhimu. Tunatambua uwepo wa msaidizi wako ndugu yetu Sheikh Saidi Shame Khamis ambaye huyu ni katibu wa Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia yupo mshauri wa Mheshimiwa Naibu Waziri upande wa taaluma ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro MUM. Huyu ni Bwana Hamadi Msabah Masudi. Karibuni sana ndugu zetu. Hapa ni nyumbani na inshallah huu ni mwaliko rasmi mwakani kipindi kama hiki ikitokea msikiti haujavunjwa kwa ajili ya kuboreshwa zaidi. Lakini tukiwa tunatimiza miaka 15, tulitangulia kusema wakati tunafungua tarehe kama ya leo tarehe 27 miaka 15 iliyopita tulifungua msikiti huu, na leo tunaadhimisha miaka 15, lakini pia tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna ya kipekee tumepata ugeni mkubwa, tulikuwa na wahadhiri kutoka Marekani, kutoka Misri, tumewashuhudia mashehe zetu kutoka Oman, lakini pia washehe zetu wakubwa kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa hivi kwa heshima kubwa, nafasi ni ya kwako Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya kutoa hotuba pamoja na kutufungia. Karibu. Karibu kwa ajili ya hotuba na kutufungia rasmi.
Sheikh Omar Kumbi la Moto, mstahiki Meya Ilala, mashekhe wangu, walimu wangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa huwa ada al-amana wa balagha risala wa kashafa al-umma wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa hatta atahu al-yaqin. La ilaha illa Allah wahda wa nasara abada wa a'azza junda wa ahzama al-ahzaba wahda. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nianze tu kwa kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahim, Mola ambaye amekupeni taufiki ya kunialika na mimi nije nishirikiane nanyi. Kwa kweli haya ni mapenzi makubwa sana kwangu, na ndio maana ameamua kufanya hivyo. Ingawa mmenialika nami nije nijifunze, na nimejifunza. Maana yake huo muda mdogo tu ambao nimekaa nanyi nimejifunza digrii ya miaka 3. Nawashukuruni sana. Lakini jambo la pili, tumshukuru na tumtakie dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani yeye ndo amenipa kibali kuja hapa. Nilikuwa safarini, lakini baada ya kufika nikawa na dharura kidogo ya kiafya, lakini nikasema lazima biidhnillah nije niungane nanyi katika kongamano hili muhimu na adhimu sana. Kwa hiyo tumuombee dua Mheshimiwa Rais, mama yetu, Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, amwekee nuru katika shughuli zake na amlinde na maadui. Ndugu zangu, leo nimekuja kujifunza, lakini kubwa nikaambiwa mimi ndo nitafunga kongamano. Hii dhima imekuwa kubwa sana mbele ya mashehe zangu. Ni dhima kubwa sana kufunga kongamano, maana ningekuwa nafungua ningekuwa na faraja kubwa sana kwamba tunafungua, tunaendelea kujifunza mpaka pengine leo na kesho na kesho kutwa.
Lakini napata huzuni kidogo kwamba naenda kufunga, lakini nilitamani iliendelee ili kongamano tusikie maarifa, kwa sababu tuna visima na chemchemi nyingi za maarifa kwa mashehe wetu, tungejifunza mengi. Makongamano kama haya ni adimu sana. Nakumbuka tangia mwaka jana tulipokuwa pamoja, nadhani mpaka leo mwaka mzima. Walotangulia wamesema isiwe mwaka hadi mwaka, nami niwaunge mkono, isiwe mwaka hadi mwaka. Hata kama kuna mambo kidogo ya uwezeshaji yamepungua pungua, tuambiane bado wapo watu wa Mungu ambao wanaweza kuchangia jambo hili, bado wapo. Sasa Sheikh Mohamed, leo mimi napata shida kuzungumzia mada, maana mada ni kubwa, na hofu yangu ni kuondoa ile ladha, ile utamu wa yale ambayo yamezungumzwa na walimu na mashehe zangu. Mmezungumza mema sana, mmezungumza vizuri sana. Nafasi ya msikiti katika jamii au kutengeneza jamii. Kwa hakika mimi naweza kusema mashehe zangu, tumeusahau msikiti. Tumeusahau msikiti. Kwa nini nasema hivyo? Mtume Muhammad mara tu alipotoka Maka kwenda Madina hakuweka jengo lingine lolote, alijenga msikiti kwanza. Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Kwa nini hakujenga nyumba yake mzuri? Kwa nini hakujenga majumba ya biashara? Kwa nini hakujenga mengine? Alilotangulia kwanza ni kujenga msikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu msikiti ni kiwanda, msikiti ni chuo, msikiti ni kisima cha maarifa. Ndio maana nikasema tumesahau msikiti. Wakati ule kituo kikuu cha malezi ya vijana wa Kiislamu na Waislamu wenyewe kilikuwa ni msikiti. Leo mashehe zangu, msikiti umekuwa kama kituo cha polisi, ndugu yangu. Yaani mtu anakuja baada ya kusikia adhana, tena baada ya mambo yake, anakuja msikitini, rakaa ikimaliza ile, huyu anatoka. Kwa sababu gani? Tumesahau msikiti. Tumesahau msikiti. Mtu anakuja anapiga rakaa zake, huyo anatoka. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Yaani hata dakika 5 au 10 mtu kubakia kumsikiliza sheikh au imam atasema nini, atatuelekeza nini, hana huo muda. Baya zaidi, huko nje anakotoka haendi kufaidika na chochote. Tunahimizwa sisi kukimbilia msikitini baada ya kusikia adhana. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyatis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Kwani shekhe wangu, si ulikuwa unaweza kusema kwamba idhhab au fadhhab ila dhikrillah, lakini Mwenyezi Mungu atumia neno saa, fas'au ila dhikrillah. Walimu wangu wapo watatuambia nini tofauti ya dhahaba, saa, mash na nyingine. Watatuambia mashehe zangu nini tofauti, kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia hili. Leo adhana inasoma inamaliza, hata hujali, na ukifika hapo mpaka unaingia mlangoni hapo una chat, unapiga simu. Ni kwa sababu tumesahau msikiti. Niwaombe sana, turudisheni msikiti uwe kituo cha malezi bora, malezi yote ambayo yanastahiki au mwenendo wote wa mwanadamu Ambao wanastahiki kuwa nayo hapa ulimwenguni yanatakiwa yapatikane msikitini, lakini tumesahau. Kwa bahati mbaya, hata baadhi ya mashehe wetu wamesahau nao thamani ya msikiti. Sheikh Imam yeye ndiyo mlezi wa wote. Unaweza kushangaa siku moja unaenda mahali imamu amekasirika, ana hasira mwili mzima kwa jambo dogo tu. Sitaki niseme ni wapi na wapi, lakini inasikitisha. Ni imamu kweli, hasira yake imekujaje? Kuna kijana wakati wa swala umeshafika, walioko pale mbele wakamwambia ingia wewe kuswalisha kwa sababu imamu hajafika. Alipotokea tangu anafunga hiyo swala amenuna mpaka kamaliza. Alipomaliza sasa hakukubali, kaenda mbele kaanza kumshambulia yule kijana. Nani amekuidhinisha? Nani amempa idhini? Wewe unajua msikiti huu umejengwa na nani? Msikiti huu ni wa nani? Sisi tulivyofunzwa na mashehe wetu, innamal masajid lillah. Sasa wewe unataka kutuambia msikiti huu ni wa kwako? Msikiti huu ni wa Mwenyezi Mungu. Alinuna huyo bwana akakasirika na akashambulia. Maneno yaliyokuwa anadiriki kutoa kwenye kinywa chake, huwezi amini kwamba huyu kweli ni imamu. Kubwa nini? Hakutambua thamani ya msikiti. Manake kama asingezuiwa angemchapa kibao yule kijana. Na huyu kijana alihama msikiti, alihama, manake alimjengea chuki. Kama wewe leo unamtolea maneno machafu na mabaya kijana wetu kwa sababu tu amepita mbele, imamu umejifunza wapi? Mtume SAW salam anatuambia sibabu muslim fusuka wa kitaluhu kufura. Imamu alizuiwa, anataka kupambana na amemtoka matusi. Kwa hiyo lazima tutambue thamani ya msikiti. Sisi nyinyi mashekhe, walimu wangu, maimamu, mkishatambua mkawa na yakini na imani kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na hapa ni mahali maalum pa kujifunza, inatosha. Lakini wakati huo tunaambiwa mashekhe zangu, msikiti ndio ilikuwa sehemu ya kutoa matibabu ya afya zetu, afya ya akili, afya ya viungo na nyingine zilikuwa zinapatikana msikitini. Afya ya akili, inawezekana mtu mmoja hatumtambui, lakini akawa na tatizo la akili kweli kabisa. Lakini kama tumejipanga vizuri, basi kijana yule au mtu yule tutamsaidia aweze kupona tatizo lile. Niwaombe sana mashekhe zangu, hilo nalo lirudi. Lakini msikiti wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ndo unatumika kutatua changamoto za jamii, sio Waislamu, jamii iliyozunguka. Na ndo maana walislimu waliokuwa nje ya dini ya Kiislamu kwa sababu ya changamoto kutatuliwa kwa vitendo na Waislamu kutoka msikitini. Ilikuwa nakaa shura hapa, watu wanajadili, tuna tatizo la maji, na hii lazima nisiwe mchoyo wa fadhila, niwashukuru na niwapongeze sana Istiqama sana, manake zoezi hilo la uchimbaji wa visima au kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, hili mnalifanya kwa vitendo. Pengine Sheikh Mohamed wewe umeshasahau, lakini tumeenda mpaka Makangale, tumechimba visima viwili vinatoa maji mpaka leo, alhamdulillah, watu wanatumia. Tunatakiwa tutumie misikiti katika hali kama hizo. Lakini hata ujio wetu wa msikitini wakati ule na sasa kuna tofauti. Hata vikao vyetu vya msikitini wakati ule na sasa ni tofauti. Tukienda kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa msikitini Kwa khushu na ubinadamu mkubwa kabisa. Yaani wewe ukitokea tu huko unasema naenda kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu unatoka kabisa unaenda kumweleza shida yako. Leo naweza kusema baadhi ya misikiti hatuna mtu wa kumkimbilia, hatuna. Tumepata shida, badala ya kukimbilia msikitini maimamu wetu watusaidie au mashehe, tunakosa mtu huyo. Na ndo maana hata ndoa leo wakati wa kuoa tu ndo anatafutwa shekhe na imamu. Lakini changamoto ndogo kwa ndugu yangu mashehe, polisi, mahakamani. Lakini msikiti wakati ule ndio watu walijifunza maarifa ya kufanya ibada. Tunaambiwa katika hadithi al-Qudus, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, arifuni kabla ta'budun wa kaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni, nitambueni kwanza kabla kuniabudu. Hivi mtaniabudu vipi kama hamnitambui? Hiki nacho kimetukwaza sana. Wengi wetu tunakuja msikitini hatupati maarifa, maanake tumekosa tumanina, tumekosa kitulizano kabisa cha kujifunza hata moja mbili tu, sio msikitini tu, hata nje ya msikiti. Sasa tunafanyaje ibada sisi bila kumtambua Mwenyezi Mungu? Hivi mmemwona siku moja Sheikh Saleh akiwa refari kule uwanjani kwa mpira kule Taifa, au Sheikh Mohamed? Hawezi. Au mmemwona akiwa hospitali akawa anatibu kama daktari? Hawezi, kwa sababu sio fani yake, hakusomea kile. Sasa na sisi tunaenda kwenye ibada, je, huyo tunayekwenda kumwabudu tunamtambua? Niwaombe sana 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 sana, turejeshe madarasa zetu misikitini. Niwapongeze pia Istiqama kuanzisha shule msingi mpaka sekondari, mpaka form 6 mpaka form 4 kwa ajili ya kujifunza. Pengine waliona mbinu ya msikitini inaweza kuwa hafifu, pengine waliona hivyo wakasema kwenye misikiti yetu au kwenye shule zetu lazima tujenge misikiti ili vijana wapate maarifa. Na wengine tuige hivyo. Kuiga mfano mzuri unaruhusiwa, tuigeni. Leo vijana kukosa malezi mazuri, vijana kufanya wayafanyayo huko duniani ni kwa sababu hatukutumia nafasi ya msikiti. Wallahi hatujachukua nafasi kuutumia msikiti kama alivyoutumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo tunafika mahali tunasema hatuna hata muda wa kukaa kupeana moja mbili tatu, kwa sababu Waislamu wenyewe sasa, Waislamu wa sasa wanatoka toka, wanaenda kufanya biashara. Yaani Uislamu wenyewe ni Uislamu wa kisasa. Hakuna Uislamu wa kisasa jamani, mashehe zangu, hakuna Uislamu wa sasa wala hakuna Muislamu wa kisasa. Huko ni kukosoa na kuzikosoa nyakati ambazo hazina makosa. Tunaambiwa na mshairi Imam Shafi miaka hiyo, karne hizo, tusiwe tunazitia zama aibu. Sema aibu zamanina wal aibu fina wama zamanina aiba siwana la yakulu dhi'bu lahma akhihi dhi'ba walakinana akulana ba'da min ba'd. Tusizitie zama aibu bure, eti Uislamu wa sasa hapana, au Muislamu wa kisasa hapana. Tusizitie aibu zama wakati wenye aibu ni sisi wenyewe, na hazikuwa zama zenye aibu, bali sisi wenyewe ndio wenye aibu. Tuseme Waislamu wenyewe si Waislamu wa sasa. Niwaombe sana sana turejeshe malezi yetu misikitini. Wallahi tutakapokuwa na kundi, Allah anasema naliwepo kundi kati yenu ambao wataamrisha mema na ukataza maovu. Litakapokuwepo kundi hilo, La msikiti, tukasema leo tunatoka kwenda kutatua changamoto za jamii, kwenda kufundisha jamii kwa nguvu kutoka msikitini, basi wallahi ulimwengu wote utatengenea, wote utakuwa mzuri. Lakini tukianza kujisahau sisi, mashehe zangu, utakuwa mtihani kama mitihani ambayo inatukabili leo. Allah atulinde na atuepushe nayo. Leo wakati mwingine Waislamu tunaingia kwenye mambo ambayo wala hayatuhusu. Kwa mfano alizungumza ndugu yangu hapo Sheikh Omar, watu wametangaza hivi na wewe unaenda, watu wamesema hivi na wewe unajisemea unaenda. Uislamu haujatufunza hivyo. Sheikh wangu hapa aliniambia, al-islamu husnul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, wema na Uislamu wa mtu hasa ni kuacha asiyomhusu. Wewe kwa kuwa fulani katangaza hivi, kesho mkutane wapi, kuna nini, na wewe unaenda. Acha ambayo hayakuhusu. Huo ndio wema na Uislamu wa mtu. Ukiona mtu anaenda kuunga mambo ambayo hayamhusu, kuna shaka ya Uislamu wake, kuna shaka ya wema wake, kuna shaka ya imani yake. Tuache, tufuate yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Tuache kusikia sikia tu na kuzungumza tunaoyasikia. Msikiti unakataa, manake Uislamu unakataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kafa ithma almar'a an yuhadditha bikulli masami'a, inatosha mtu kupata dhambi kwa kwenda kuzungumza tu anaolisikia. Nimesikia fulani anasema hivi hivyo, nani anasema hivi, unawahamasisha watu katika maovu kama walivyosema waliotangulia hapa. Tuache ambayo hayatuhusu, tufanyeni yale ambayo yanatuhusu. Na huu ndio wema na Uislamu wa kila mtu. Tunyooke katika jambo letu, tunyooke. Uzuri sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tuna mahali pa kwenda kujiangalia, tuna kigezo sisi, si ndio eh? Allah anasemaje? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi tuna mahali pa kwenda kuangalia mtume alifanyaje, mtume alikwendaje, tunapo. Kwa lazima sisi tuwe tofauti na watu wengine. Na saa zangu kwenu, hasa mashekhe wenzangu, mashekhe wangu, mimi sijafikia bado mwanafunzi. Na saa zangu kwa mashekhe wangu na wanafunzi wenzangu. Moja, imamu shekhe wa msikiti lazima atambue idadi ya waumini wake. Ukishatambua idadi ya waumini wako, unajua kuna changamoto gani kwa muumini wako, na unajua kuna kitu gani cha maadili au cha mmong'onyoko wa maadili kimetokea kwa fulani. Sisi tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikuwa wanafanya yasiyotakiwa kufanyika, anawaita maswahaba zake, twendeni leo tukamuone fulani, naona leo hatujamuona kuja kufanya haja zake mahali fulani. Ni kwa sababu alikuwa anajua idadi. Takwimu ni muhimu sana. Leo maimamu wetu wengi tukiwauliza, wewe kwenye msikiti wako una wafuasi wangapi? Hatuna statistic. Mara moja tunataka tujenge msikiti mahali fulani, tushaandaa proposal vizuri, muhisani yupo, anauliza tu, msikiti wako una wafuasi wangapi? Yaani mnatakiwa idadi ya watu wangapi mjengewe msikiti wenu? Hajui. Kwa kukosa kujua hilo, hata changamoto ukamuuliza tu, una mayatima wangapi? Hajui. Jukumu lako imamu. Una wajane wangapi? Wangapi ni wagonjwa wenye ulemavu? Wangapi ni wagonjwa wa nani za kawaida? Pengine siku mbili hujamuona msikitini, inawezekana siku 7 mwenzako anaumwa, hatujui kwa sababu hatujafanya statistic, hatuna takwimu, hatujafanya sensa. Kwa hiyo niwaombe sana mashehe zangu, na hili si jambo la ajabu. Allah ametuagiza katika sura Yunus, si ndio mashehe zangu eh? Waja'alna shamsa dhiya'an wal qamara nura lita'lamu adada sinina wal hisab. Sio mpaka ije aya waambie imamu hesabu watu wako. Hii aya inatosha, inatosha. Tumejalia jua na mwangaza wake, tukajalia mwezi na nuru yake. Limadha? Litaalamu adada sinina wal hisab. Ndio maana mwaka jana tumefanya hii kongamano kama hili na mwaka huu tunafanya. Kwa sababu gani? Tumejua hesabu, tumejua idadi ya mwaka, lakini hesabu imekuwa aria, imeachiliwa hiyo hesabu. Tuwe nalo hili. Hii ndio itadumisha sana kutambua kweli msikiti ina nafasi ya kutengeneza jamii yetu. Lakini jambo jingine, mashekhe, tuwe na mapenzi, mapenzi ya kweli kabisa, mapenzi ya kweli. Kuna jambo sitaki nilirejee, lakini siku nyingine shekhe, wewe unampa mkono wako, wallahi haupokei, na akiupokea anaweka hivi. Yaani nasema kwa mifano ambayo imenitokea mimi mwenyewe, baadhi sio wote. Unampa hapokei, unamsalimia anaitikia anavyotaka. Wakati tumeelekezwa sisi, hata msomaji Qur'ani hapa analokuja msikia, inaitwa sura gani Sheikh? Amesema tahiyatuhum yauma yalqaunahu salamu, si ndio? Amesoma haya. Maamkizi yetu sisi ni haya, maamkizi yetu ni haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kutufundisha kabisa, akasema tahadu tahabu yatasaffahu minkum yadhhabu alghillu ankum, peaneni zawadi mtapendana, na peaneni mikono mnaposalimiana, itaondoka zile vifundo, ule uadui katika nyoyo zenu mnapopeana mikono. Tena akaendelea wataalamu wakasema kwamba waman yataharaka alyadi, yule ambaye atautikisa mkono wake kwa furaha, sakata alaihi dhunuba, zitaporomoka dhambi zake. Kuna ofa kama hiyo? Leo mtu unampa mkono wako tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongezea kwenye salamu, ala adulukum ala shay yarfa'u darajakum wa yaghfiru dhunubakum. Masahaba akasema naam, afshu salam bainakum. Sasa afshu, mtatuambia mashekhe wa lugha, sisi wengine lugha tuko likizo kidogo. Afshu yani ukunjue hiyo salamu, sio tu afshu, kunjua kiganja chako, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwe na mapenzi, wala usimdharau mtu wa aina yoyote. Anapokuja kukusalimia, mwitikie vizuri, pe mkono wako, tikise tikise hivi kwa mahaba kabisa, na tabasamu kwa furaha, ili Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na tujenge mapenzi. Unapopeana mikono ni mapenzi makubwa sana, na ndiyo maana hairuhusiwi kwa mwanamke na mwanaume kupeana mikono. Wale wakando tunawaita wakando, huruhusiwi kwa sababu inajenga nini? Unajua hormones inajenga mapenzi ambayo wakati mwingine haruhusiwi yale. Zile hormones unaona ya hapa kuna enzyme wale wakigusana wanaleta mahaba. Ndio maana hata chakula ukikishika sasa hivi ukakiacha muda wa masaa mawili, basi hicho kitaharibika tu kwa wale enzamu ambao wako. Kwa tuwe na mapenzi, tuwe na mapenzi. Lakini la tatu, tuwakaribishe watu watukimbilie. Masheikh sasa hivi hatukimbiliwi, tuwakaribishe watu watukimbilie. Yaani sisi tusiwe wazito. Mtu mwenye changamoto yake, mwenye shida yake, basi tumkaribishe na yeye atukimbilie. Sio mwenzangu yeye ni shekhe au ni imamu, mtu anaogopa hata kwenda alipo yeye karibu. Ni vibaya, ni vibaya kama walivyozungumza mashekhe hapa. Ndugu zangu wale khuruju fi sabilillah, Na wakumbuka hapo wanayo neno ndio mnaita mutakaddimu sijui Nasema kwa hakika Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio yako katika dini kamili. Na dini kamili ni kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja alikuwa watu wanamkaribia, yani yupo karibu na watu. Kama alivyosema Sheikh Mziwanda na mashehe zangu waliotangulia, ni vyema sana uishi vyema na watu ili watambue watu na wewe uwe mtu mbele za watu. Lakini sio huko tu, hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo niliambiwa nije nifunge kongamano hili, lakini kongamano Sheikh sitolifunga bali nitaliakhirisha, ili kusudi pengine baada ya miezi mitatu sita turudie tena tuje kupata kujifunza. Na mimi umeninyima kidogo Sheikh Saleh, ungeniambia nije kabla ya magharibi nami ni swali hapa peke yake, ile tu kuja kuswali kwa jamaa kwa mapenzi kama hivi, tukatoka ukapata swala mbili za jamaa, ni jambo kubwa sana. Maana sisi wengine hatukufichi, hatuzipati. Wakati mwingine unakusudia kabisa uende, lakini ushaambiwa tarehe hiyo kuna hili na hili na hili ambalo sio zuri, hutotoka na wewe kwa usalama wako. Hutotoka. Kwa hiyo unaweza kukosa, lakini ukija hapo unapatiza kidogo. Kwa hiyo leo nadhani itoshe hapo, kwa sababu sio tu hilo, hata afya yangu leo haiko rafiki sana. Tuombeane dua tu inshallah, atujalie. Maana nilisema walitaka daktari nibakie kule hospitali, nikamwambia hapana, nina jambo moja muhimu sana, wacha huko nitapata kupoa, nitapata fursa ya kupona, kwa sababu nitaonana na Waislamu wenzangu na mashehe zangu. Mambo mawili ya mwisho ambayo naomba niyazungumze kwenu. Tutakuwa na uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Niwaombe sana mashehe zangu, katika hotuba zenu, katika maarifa yenu Mungu aliwajalia, tuhubiri amani, usalama na utulivu. Uchaguzi upite kwa salama na amani, na nyie mkashiriki, na shirikini, mchague wale mwapendao, na najua mwapendao ni hao mwapendao, Si ndio? Mfanye hivyo inshallah. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais ndiye kinara wa Afrika wa nishati safi na salama ya kupikia. Niwaombe sana maarifa yetu haya tena yamezungumzwa vizuri kabisa kwenye dini ya Kiislamu. Tuwahamasishe mama zetu, dada zetu watumie nishati safi na salama ya kupikia kwa maslahi yao na taifa kwa jumla. Yaani unapotumia nishati ile mfano kama ya gesi au umeme, unajilinda na matatizo au changamoto mbalimbali za kiafya yakiwemo macho, vifua na mengine. Kwa hiyo tuwasaidie mama zetu ili watumie nishati safi na salama. Na ukweli hasa Sheikh Muhammad hata kupendeza wanapendeza sana kama anatumia nani kama. Maki anaenda kufanya shughuli yake akiwa amevaa vizuri kuliko kutumia ile nishati tuliyozoea ya kuni. Inaharibu, hata mkaa unaharibu. Mtu mwingine kashavaa shakuwa wa sikukuu, unaenda kumpiga na mkaa pale, kanzu yake inaweza isipendeze, na anaweza kuja mbele yako pia ikawa harufu inayotoka ni ya mkaa. Kwa hiyo kutumia nishati ya gesi vile vile alivyotoka kama kule kwetu kule al-utur na mengine, inakuja vile vile halisi kabisa. Kwa hiyo machache na waombeni mnisamehe sana nilipokosea, mniwie radhi, na nimeakhirisha kongamano hili mpaka mara nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair Mheshimiwa kwa hotuba hiyo nzuri sana. Nilikuwa nafikiria kuna kipindi nikatoka kidogo, nilihama kiakili nikawa niko mbali, nasema kuna watu Mungu kawajalia wakistaafu kazi zao sasa hivi wanapo pa kukimbilia. Nimemsikiliza Afande Mtasha kwa utulivu sana, Leo ukimaliza ukiambiwa bwana huku muda umefika miaka 60 ile, ukikaa msikitini unafiti vizuri. Lakini pia nimemwona Mheshimiwa Chande naye hivyo hivyo. Mheshimiwa Kumbilamoto, darsa zipo, njoo. Njoo, manake naona kidogo kuna haja ya kujiweka sawa. Nitoe tangazo moja muhimu sana. Tumepata bahati kubwa ya ugeni wa masheikh zetu kutoka Oman, Sheikh Rashid na Sheikh Saud, lakini wana ratiba ya mfululizo ya darsa kadhaa. Niwaombe kila ambaye anaziona zile ratiba, moja katika kuwakirimu wageni wetu ni kuwa nao. Kwa hiyo tujitahidi, na bahati nzuri ni bahari, kama mmoja katika viongozi wetu alivyosema, hizi ni bahari, twende tukaogelee tukatakate vizuri. Lakini pia siku ya Jumapili kesho kutwa tarehe 29 saa 3 kamili, tuambie dada zetu, mabinti zetu, mama zetu na ahli zetu waje kwa wingi katika ukumbi hapa jirani. Tutakuwa nao mashehe zetu na kuna faida kubwa sana itapatikana. Kwa hili ni tangazo ambalo nimependa nilitoe na nilisisitize na tuambie na wenzetu. Mwishoni kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Afande Mtasha na timu yako, lakini mashehe zetu kwa ujumla, Sheikh Ndauga yeye ni shekhe, lakini nyuma yake kuna jopo kubwa sana la mashehe. Lakini pia wageni wetu kutoka Dodoma na Mbeya na wageni mbalimbali, pamoja na viongozi wa misikiti yote Istiqama Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ambao wameshiriki katika kongamano hili, tunawashukuru sana sana sana. Kina mama ambao mmejaa huko ukumbini, shukrani nyingi sana kutoka kwa uongozi wa msikiti. Tunaombea dua, na mwisho nimuombe Sheikh Abdallah Ndauga, mheshimiwa, hali yake kama alivyosema kidogo haiko sawa, tumuombee dua yeye, tuombee na wengine tupate kuhitimisha kongamano hili. Karibu Sheikh Abdallah kwa ajili ya dua.
Dua kuakhirisha, sio kufunga, kuakhirisha. Dua kuakhirisha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana inna da'unaka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Nas'aluka rabbana bihaqqi ismika al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita an taghfira lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min sharri kulli. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati shari'atik. Fawathiq Allahumma rabitataha, fawathiq Allahumma rabitataha, fawathiq Allahumma rabitataha, wa adim wuddaha wa hadiha subulaha wamla'aha binurika alladhi la yakhbu wala washrah suduraha bifayd al-iman bik wa jami'i at-tawakkul alayk wa ahyiha bima'rifatik wa ahyiha bima'rifatik wa ahyiha.